الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله العلي الأرفق وجامع الأشياء والمفرق ذي النعم الواسعة الغزيرة والحكم الباهرة الكثيرة، ثم الصلاة مع السلام الدائم على الرسول القرشي الخاتم وآله وصحبه الأبرار الحائز مراتب الفخار. أما بعد، ndugu zangu wa Kiislamu, tumekusanyika katika muhadhara huu, tupo katika kuzungumzia masala ambayo yanatuzunguka katika jamii na katika masala ambayo wanachuoni wameyaeleza au Uislamu unataka mambo hayo yafanywe katika jamii, ambayo Mtume na hata Allahu Tabaraka wa Taala kwa kuyafanya matendo hayo ai kuyafata matendo hayo, basi itakuwa ni jambo ambalo Allahu Tabaraka wa Taala pamoja na Mtume wanayapenda zaidi. Lakini nitazungumzia katika suala zima ambalo watu sasa hivi tumejisahau. Watu wanachukulia ni kama kitu cha kawaida, lakini Allahu Tabaraka wa Taala ashasema, wanachuoni nao wamesema kwamba tukiyafanya majambo hayo basi tutakuwa ni wenye kupata faida iliyokuwa kubwa duniani na akhera. Na ndiyo maana hata mwanachuoni mmoja anasema, alwaqtu anfasu ma unita bihifdhi wa arahu ashalu ma alayka yadhi'a. Anasema wakati ni thamani, ma unita bihifdhi, muda wa kuwa umekusudia kuuhifadhi. Ikiwa wakati utakusudia kuuhifadhi katika majambo yaliyokuwa mema, katika majambo yaliyokuwa mazuri ambayo Mwenyezi Mungu pamoja na Mtume pamoja na Uislamu pamoja na jamii watayapenda majambo hayo. Lakini akasema wa arahu ashalu ma alayka yadhi'a, na yale majambo ikiwa ni wakati ni thamani. Sasa anasema wa arahu ashalu, wakati utauona ni mwepesi kabisa, ma alayka yadhi'a, muda wa kuwa wewe unaupoteza. Ikiwa mfano unasoma, katika kusoma katika silabasi imewekwa miaka 6. Ile miaka 6 ni thamani kwako wewe, muda wa kuwa umeihifadhi. Lakini ikiwa hujaihifadhi, utaona wakati unaenda haraka sana, unakuja kushtukia uko darasa la 6, ndo mwaka ambao unamaliza. Sasa ukisha kuja kupiga mahesabu, wakati ushaupoteza tayari. Kwa hiyo mpaka ule mwaka ambao ushazinduka mpaka kuja kumaliza, inakuwa haujapata kitu chenye thamani, haujapata kitu kikubwa ambacho familia ambayo imekutoa kwenda kusoma au jamii ambayo inakuangalia haijapata thamani na wewe, kwa sababu ule wakati ulioenda kusoma haujauhifadhi. Makusudi yangu yako wapi? Katika aya ya Mwenyezi Mungu mtukufu, Mwenyezi Mungu mtukufu anasema, man amila salihan min dhakarin au untha falanuhyiyannahu wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba wala najziyannahum ajrahum bima kanu ya'malun. Mwenyezi Mungu mtukufu anasema man amila salihan, kuna nakira.
Fanya jema lolote, min dhakarin au untha, huyu mtu mwenye kutenda jambo jema ni mwanaume au ni mwanamke, lakini huyu mtu wa kiume au wa kike, wa huwa mu'minun, huyu mtu ni muumini. Sasa anasema fala nuhiyannahu hayatan tayyiba, basi mtu huyu tutamhuishia, tutamtengenezea, tutamboreshea maisha yaliyokuwa mazuri. Na katika watu wa lugha wanasema lamu ibtidai ikiingia katika fi'lu mudhari inajulisha lilhali, wakati uliokuwepo, kama Mungu alivyosema fala nuhiyannahu hayatan tayyiba, kwa kule kutenda kwako majambo yaliyokuwa mema mazuri, basi Mungu atakuhuishia maisha yaliyokuwa mazuri hapa hapa duniani, kwamba unaweza ukatoa leo ukafanya leo jambo jema, Mungu akakuhuishia kesho au akakuhuishia kwa baadaye maisha yako yaliyokuwa mazuri. Lakini akasema wala najziyannahum ajrahum bima kanu ya'malun. Sasa na huyu mtu tutamlipa malipo yao, wala najziyannahum, sasa tutawalipa hao malipo yao bima kanu ya'malun, kwa yale ambayo wameyatenda. Kama nilivyosema kwamba lamu ibtidai ikiingia katika fi'l mudhari inajulisha lilhali, wakati uliokuwepo, kwamba jambo jema ukilifanya sasa hivi Mungu anakulipa sasa hivi. Makusudi yangu ya kwanza, mfano kama sasa hivi watu wengi sana wanaambiwa jambo la kutoa sadaka. Jambo la kutoa sadaka ni jambo la kutoa tu mara moja, mtu ikawa ana 1000 yake, lakini kwa ajili ya Mwenyezi Mungu akatoa 500 aliyokuwa nayo, anabaki na 500. Kwa kule kutoa kwake, basi Mungu atamhuishia maisha yaliyokuwa mazuri. Lakini sio kumuishia maisha yaliyokuwa mazuri tu, lakini Mungu atamlipa malipo ambayo kwa kile alichokifanya, kwamba Mungu anathaminisha kwa ile pesa uliyoitoa na jambo jema ulilofanya, Mungu atakulipa kwa lile jema ambalo umelifanya. Lakini sasa hivi imekuwa mtu ukimwambia mfano jambo la sadaka anakutilia mshikili. Kwa sababu gani? Atasema huyu nikishampa pesa yangu atakula. Kama Mungu anavyosema, anasema fa amma alladhina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha minhu, ama wale ambao fi qulubihim, hiyo ni fa'u dharfia, fi qulubihim, ndani ya nyoyo zao, zayghun, kuna upotevu, zayghun, kuna shaka, fayattabi'una ma tashabaha minhu, wanafata yale ambayo yanawachanganya. Mtu sasa hivi unamwambia bwana, toa sadaka. Ukitoa sadaka kwa kile ambacho umekitoa, Mungu atakuzidishia kwa hichi ambacho umekitoa. Lakini mtu ashatia shaka tayari kwamba mimi nikitoa 10,000 yangu italiwa mimi.